Mungu ananiona, tohara hamjaacha. Huenda mmeongea hivi mbele ya viongozi wenu muonekana kwamba nyie mpo wema, kumbe time ya mwisho mtoto wa kike mnamkeketa, matokeo yake shule anaenda, concentration darasani zero, mwisho wa siku anafeli, shule haendi. Amefeli sawa, kuna vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, kwa nini msimpeleke shule? Kinachotokea mtoto anaozeshwa. Au kama mtoto wa miaka 12 anaenda kumtunza mbaba.
Ukeketaji huu ulishapitwa na muda. Ni kwa kuwa tu nyinyi mnatunyanyapaa, hamufiki karibu na sisi. Mmekuwa mashirika, munafika makanisani na shuleni. Je, shule ina watoto? Au pale mnapokwenda nyinyi kukaa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ana mtoto wa kukeketa? Sisi hao ndio mmefika kwetu ili mpate semina. Kulikuwepo na kutoka masikio, tulikaa wenyewe tukaona sio kitu. Kuchonga meno ili tukaona hakufai, tukaacha. Tunaenda na mambo ya kisomi, mkuu wa wilaya nikwambie. Na ile kamata kamata, ile kamata kamata inayokuja kwamba kamateni wazee wameruhusu ukeketaji ni uongo mtupu. Kila mtu anajipangia mwenyewe, anajipangia mwenyewe nyumbani kwako, lakini sisi wazee tumekataa.
Hazijaisha, mababu zetu wamesema kwamba tohara zimeisha, lakini kilichopo ni kwamba kama huu msimu sio mwaka wa tohara, huenda mmesema tohara zimeisha, ila Mwenyezi Mungu ananiona, tohara hazijaisha. Wanatumia mbinu zingine kumkamata mtoto wa kike, afu time ya mwisho wakishamkeketa wanamficha ndani. Yaani hapo anakuwa zururi. Huwa kuna vile vikosi wanavyozurura kwamba sijui lika, afu ila sasa hivi anakuwa hazururi. Kwa sasa hivi kutakuwa kama hamna tohara, wazazi ni marafiki wa watoto. Na hawa babu zetu wanasema tohara zimeisha, huenda huu mwaka hamna tohara, ila miaka inayofuata tohara zipo.
Mwaka huu ipo.
Ipo. Sasa hapo ndo hawezi wakaambia kwamba ipo, kwa sababu hawezi kuonekana wabaya mbele ya viongozi wao.
Unawaambia nini? Sogea hapa uje ongea na wazee wetu. Hapa hapa tu usiwa ongea nao hapa hapa. Ongea hawa.
Kama alivyosema dada kwamba sawa, kama alivyosema dada kwamba elimu, wapewe elimu.
Wazee wako kuongea nao hapo hapo.
Swala la elimu toka mwaka 2008 elimu imeenezwa mashuleni, makanisani na sehemu zingine wametembeza semina, na hata mashuleni wameanzisha virabu vya kusimamia nini ukatili wa mtoto wa kike. Lakini masuala ya ukeketaji hamjaacha. Yaani mimi kama mnanifanya chochote, Mwenyezi Mungu anilinde. Na kuomba Mungu nilinde dhidi ya hatari hii. Ila Mungu ananiona, tohara hamjaacha. Huenda mmeongea hivi mbele ya viongozi wenu muonekana kwamba nyie mpo wema, kumbe time ya mwisho mtoto wa kike mnamkeketa, matokeo yake shule anaenda, concentration darasani zero, mwisho wa siku anafeli, shule haendi. Amefeli sawa, kuna vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, kwa nini msimpeleke shule? Kinachotokea mtoto anaozeshwa. Au kama mtoto wa miaka 12 anaenda kumtunza mbaba, anawezaje kutunza familia?
Hebu mbaba, hebu fafanua.
Anamleaje mtoto? Babu.
Babu, hebu fafanua inakuwa kuwaje?
Ndio. Mtoto ana miaka 14 anaenda kuozeshwa sasa, hapo kashakeketwa.
Na wa umri wa miaka mingapi?
Haya. Umri yani anamzidi hata baba yake, kwa ni babu.
Kama miaka mingapi kadiria?
Kama miaka 60 hivi. Haya, anaenda anako
Alafu unatakiwa umuite husband, baby, baba watoto.
hapo sasa, na hajui kumtunza mume, hajui kulea mtoto, atamtunzaje? After time ya mwisho ndo zile mnakuja kusema oh, wakule wakatili, mnapiga watoto wa kike. After time ya mwisho mnakuja mnatulaumu eti sijui tunakimbia tohara. Mnachonifanya nifanyeni, ila Mwenyezi Mungu ananilinda, mtashindwa.
Una wito gani kwa watu wengine wote sasa kuhusu ukeketaji?
Kwa watu wengine wote, kwa upande wa serikali, serikali kweli wanafight kwa wanavyoweza, maana kila mwaka huwa wanapelekewa vyesi ambapo watoto wamekeketwa, sijui wazazi wamekamatwa. Mzazi akishafungwa akitoka kule ndo anarudi na miasira. Yaani kama kukeketa sasa sijui ndo mnakuwa mmempamba moto kwamba huyu mtoto kanipeleka mimi kituoni, sasa subiri nitamuonesha. Kinachotokea time ya mwisho mtoto anakeketwa ni kwa lazima. Mfano mwaka wa tohara, mabinti wamekimbia walipotoka kule, wametoka mashuleni kwa kuna corona. Ilikuwa 2019 kwa kuna corona. Watoto wamekimbia wameenda kambini Masanga. Kilichotokea mzazi anafika pale anasema nipe mwanangu, sijui kuna usalama, sijui hakuna tohara nini. After time ya mwisho anapomchukua mtoto akifika nyumbani sio kisu tena, sio wembe, no, ni chupa. Mkeketa mtoto kwa chupa. Alafu sasa kinachokuja kutokea unasema huyu alikimbilia TFGM amejileta. Sasa atajua wanatoa mpaka labia minora zote, sio clitoris yenyewe. Sasa kinachotokea ni nini? Mtoto anaolewa mdogo, afanye nini? Upande wa serikali tunashukuru kwa kweli, mkono mnatuunga ndio, ila shida ipo kwa wazazi wetu.
Asante sana.
Mwangalie mtakavyotusaidia jamani watoto.
Shida ipo tu kwa wazazi. Elimu wameeneza kila sehemu, mpaka wanaitisha wachungaji, wachungaji ili wanapoenda makanisani wahubiri jambo hilo, ukatili wa kijinsia. Ila time ya mwisho mzazi anakuwa ni mgumu kuelewa. Hapo hivi kuna sasa hivi hamna tohara. Nikienda nyumbani, my dad is yani friend, yani rafiki kabisa. Ila sasa mwaka ambao kuna tohara, bahati mbaya nikamata.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.